Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Entapalaki maisomayu amu enkisuma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekini akeyie, enyoki maitabai enduata ai. Pekikepie olayieni litoiwuo amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa peyie aaku oloip sidai lisaru.
Shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Saniniu Laizer iliyopo kitongoji cha Namelok, kijiji cha Naepo, kata ya Naisinyai, wilayani Simanjiro imejengwa na bilionea Saniniu Laizer kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 400 ikiwa na madarasa sita, ofisi za walimu, vyoo na nyumba za walimu. Tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 yalifanyika mahafali ya wanafunzi wa darasa la awali watakaoanza darasa la kwanza mwaka 2023 katika shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Saniniu Laizer iliyopo katika kitongoji cha Namelok, kijiji cha Naepo, kata ya Naisinyai, wilayani Simanjiro. Mahafali hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na chama ngazi ya wilaya na mkoa, ambapo mgeni rasmi katika mahafali hayo alikuwa ni mkuu wa wilaya Simanjiro, Dr. Suleiman Serera. Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mkuu wa shule Madam Soma amesifu mwamko mkubwa walionao wazazi kwa sasa katika uandikishaji wa wanafunzi na kupongeza jitihada za serikali ya wilaya Simanjiro kwa kuongeza walimu katika shule hiyo.
Kumekuwa na hali ya mwamko kwa wazazi kupenda na kuweza kuandikisha watoto wao shule pale
inapowabidi kufanya hivyo. Mbili, kuongezeka kwa idadi ya walimu kutoka walimu wawili hadi watano wa kuajiriwa na serikali.
Naye mwanzilishi wa shule hiyo, bilionea Saniniu Kurian Laizer, ameitaka serikali kutotelekeza shule hiyo baada ya yeye kuwakabidhi, bali waendelee kuboresha na kujenga miundombinu zaidi ili shule hiyo iweze kuwa bora na kutengeneza wataalamu mbalimbali watakaotegemewa na taifa hapo baadaye.
Leo nikiona kwamba watoto wanaenda chini, najisikia vibaya. Naomba serikali, shule tuliokabidhi wasiwachie pweke, waendeleze, kwa sababu tunawatengeneza Watanzania ambayo tunakuja kuwategemea baadaye. Hao ni watoto wetu, hao ni watoto wetu, na pia ni watoto wa maskini ambayo kesho kutwa tutakuja kupata walimu, tutapata maprofesa, tutapata madaktari katika jamii ambayo hawana elimu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Simanjiro, ndugu Kiria Kurian Laizer, akizungumza katika mahafali hayo, amesema ni aibu kubwa sana kwa wilaya ya Simanjiro, eneo lenye madini adimu duniani ya Tanzanite, kuwa na shule yenye uhaba wa madarasa, bwalo na miundombinu zingine muhimu, hivyo kuwaomba wawekezaji wengine kuiga mfano wa bilionea Saniniu Laizer kusaidia jamii.
Natambua jitihada ya wawekezaji walioko wa Tanzanite maeneo haya, wakifanya majukumu ya kwao ya kiwekezaji, wakitekeleza yale ambayo sheria inawataka ifanye, hakika hautasikia kilio cha bwalo, hautasikia kilio cha darasa yoyote ndani ya maeneo haya. Itakuwa ni aibu sana katika maeneo tunayoishi ambayo madini yanapatikana, ambayo popote duniani huyaoni, alafu tukaambiwa tuna upungufu wa madarasa hasa katika maeneo haya. Naomba tuwakumbushe, kwa sababu najua ni wasikivu na lazima watafanya hiyo kazi.
Aidha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara, ndugu Peter Toima Kiroya, amempongeza bilionea Saniniu Laizer kwa uzalendo wake wa hali ya juu, kwani pamoja na kukabidhi shule hiyo kwa serikali hajaondoka wala kukaa mbali na shule hiyo, lakini bado anaendelea kuwepo karibu na shule hiyo muda wote.
Lakini vile vile umekwisha toa mchango huu na tunashukuru kwamba umekabidhi serikalini. Shule imekwisha kabidhiwa kwa serikali. Nilifikiri baada ya kukabidhi unasema kwa heri, unaondoka, maanake si umeshamaliza kazi. Lakini mzee, kumbe bado upo. Ni moyo wa namna gani? Ni moyo Wa kizalendo kabisa. Sasa niombe serikali ya wilaya kupitia usimamizi wa chama chetu kwamba shule hii sasa imepokelewa na serikali, iingizwe katika taratibu za kuhudumiwa sawa sawa na shule zingine ambazo za serikali zilizopo katika wilaya.
Naye mkuu wa wilaya Simanjiro Dr. Suleiman Serera, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, amesema ndani ya mwezi huu wa 12 mwaka 2022 serikali ya wilaya itafanya jambo kubwa kwa ajili ya shule hiyo ya mchepuo wa Kiingereza ya kipekee na ya aina yake ndani ya wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara, ikiwa ni pamoja na suala zima la kuboresha na kuongeza miundombinu zinazohitajika.
Kabla mwezi wa 12 haujaisha, tuombeane Mungu uhai, la kwanza, la pili uzima, la tatu kama tutaendelea kuwepo hapa vizuri, tupo katika huu mwezi wa 12, nitahakikisha kwamba kuna jambo kubwa kidogo tulifanye kwa ajili ya shule hii, kwa sababu wakazi nyinyi mliokuwepo, kila nikija hapa kwa wingi wenu na upendo huu na mkubwa namna hii, ni lazima tufanye kitu.
Mimi ni Baraka David Walamaika na hii ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.